DW Habari za Ulimwengu.
Na kwanza ni muhtasari wake, msomaji Zainab Aziz. Mkuu wa ujasusi wa Israel, wajumbe wa Misri na waziri mkuu wa Qatar kujadili hatua ya kusimamisha mapigano katika ukanda wa Gaza. Umoja wa Ulaya walaani kufanyika uchaguzi kwenye maeneo ya Ukraine yanayokaliwa na Urusi. Na raia wanane wa Afghanistan wauawa kwenye mashambulizi ya anga. Habari kamili. Doha. Mkuu wa ujasusi wa Israel, wajumbe wa Misri na waziri mkuu wa Qatar wanatarajiwa kukutana mjini Doha kwa ajili ya mazungumzo juu ya kusimamisha mapigano kwenye ukanda wa Gaza na juu ya kubadilishana mateka wa Israel wanaoshikiliwa katika ukanda wa Gaza na Wapalestina walio kwenye jela za Israel. Kwa mujibu wa shirika la habari la AFP, mkuu wa shirika la ujasusi la Israel Mossad David Barnea, waziri mkuu wa Qatar Abdulrahman Al Thani na wajumbe wa Misri wanatarajiwa kukutana hii leo. Mazungumzo hayo mjini Doha ni ya kwanza baada ya wasuluhishi kutoka Marekani, Qatar na Misri kushindwa kuleta suluhisho la kufikia hatua ya kusimamisha mapigano kwenye ukanda wa Gaza kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ulioanza wiki iliyopita. Wakati huo huo, jeshi la Israel limewataka Wapalestina waliopo kwenye hospitali ya Al Shifa kuhamia upande wa kusini. Jeshi hilo limewataka Wapalestina waliopo kwenye hifadhi ya hospitali hiyo na vitongoji vyake waondoke kwenye eneo la mapigano wakati wanajeshi wa Israel wanapoingia. Brussels. Umoja wa Ulaya umelaani kufanyika uchaguzi kwenye maeneo ya Ukraine yanayokaliwa na Urusi baada ya kutangazwa kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin ameshinda uchaguzi huo kwa kishindo. Umoja wa Ulaya umesema katika tamko lake kwamba unalaani vikali uchaguzi huo katika jimbo la Crimea lililotekwa na Urusi mnamo mwaka 2014 kinyume cha sheria za kimataifa na pia kwenye majimbo ya Donetsk, Luhansk, Zaporizhia na Kherson. Jumuiya hiyo ya Ulaya imesisitiza kuwa haitatambua uchaguzi kwenye maeneo hayo au matokeo yake. Mkuu wa masuala ya nje wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell pia amesema kifo cha kushtusha cha mwanasiasa wa upinzani nchini Urusi Alexei Navalny kabla ya kufanyika uchaguzi ni ishara nyingine ya kuongezeka kwa mfumo wa ukandamizaji. Kabul. Serikali ya Afghanistan imesema raia wa nchi hiyo wanane wameuawa leo Jumatatu katika mashambulizi ya anga yaliyofanywa na jeshi la Pakistan katika maeneo ya mpaka katika nchi hizo mbili. Msemaji wa utawala wa Taliban nchini Afghanistan, Zabihullah Mujahid, amesema waliouawa walikuwa watoto na wanawake. Kwa mujibu wa taarifa ya msemaji huyo, ndege za jeshi la Pakistan ziliyashambulia majimbo ya Khost na Paktika yaliyo karibu na mpaka wa Pakistan leo alfajiri. Baghdad. Shirika la kimataifa la kudhibiti matumizi ya nishati ya nyuklia IAEA litaisaidia Iraq kuanzisha mpango wa nyuklia wa amani. Na kwa ajili hiyo, mkuu wa shirika hilo Rafael Grossi amekutana na waziri mkuu wa Iraq Mohamed Shia al-Sudan mjini Baghdad. Waziri wa elimu wa Iraq Naim al-Abudi amewaambia waandishi wa habari kwamba waziri mkuu wa Shia al-Sudan na mgeni wake wamezungumzia juu ya miradi kadhaa ikiwa pamoja na ujenzi wa kinu cha nyuklia kwa madhumuni ya amani. Mkuu wa shirika la nyuklia la Umoja wa Mataifa amesema wataalamu wa Iraq watafanya ziara kwenye makao makuu ya shirika hilo mjini Geneva ili kufanya mazungumzo juu ya kuweka mwongozo wa mpango huo wa nyuklia wa Iraq utakaotumiwa kwa madhumuni ya amani. Seoul. Waziri wa ulinzi wa Korea Kusini Shin Won-sik amesema Korea Kaskazini ilisafirisha makontena 7,000 ya silaha kwenda Urusi kwa ajili ya vita vya taifa hilo dhidi ya Ukraine. Waziri huyo wa ulinzi wa Korea Kusini ameyasema hayo leo wakati akitoa taarifa katika mkutano na vyombo vya habari kwamba idadi hiyo inahusu silaha zilizopelekwa Moscow tangu mwezi Julai.
Mnamo mwezi Oktoba mwaka uliopita, Marekani ilisema silaha zilikuwa njiani kutoka Korea Kaskazini kwenda Urusi na ilikadiria kuwa Korea Kaskazini imepeleka zaidi ya makontena 1,000 ya silaha za kijeshi nchini Urusi. Urusi na Korea Kaskazini ambao ni washirika wa kihistoria zinakabiliwa na vikwazo vingi kutoka mataifa mbalimbali duniani. Mwisho wa habari za ulimwengu.